Bwana asifiwe, Bwana asifiwe wapendwa. Karibu tena katika kipindi chetu cha Called by Grace. Kwa majina naitwa Margaret Asende Simbenga. Ninakuja tena kukuletea habari zetu ambazo tumejifunza kwa muda mrefu, habari za ahadi za Mungu wetu. Kama unakumbuka mpendwa msikilizaji, wiki zilizopita kama wiki 3 nimekuwa nikifundisha kwa ajili ya ahadi za Mungu. Leo ni siku yetu ya mwisho. Hata kabla sijaendelea, ninapenda kukushukuru kwa kuangalia video hii ya ahadi za Bwana, na ninakushauria kuendelea kuangalia kwa sababu nitakuwa na mavideo mengine ya aina mbalimbali ya mafundisho nitakayoanza wiki ijayo. Lakini habari hizi za ahadi za Bwana zinakwenda kuisha siku ya leo, ni siku ya mwisho. Na hivyo kabla sijamaliza, nitakwenda kukusaidia au tusaidiane kwa ajili ya kuangalia ahadi za Mungu ambazo alizoahidia kwa mara ya mwisho, ni kuonyesha namna gani zote zilikamilika, zilifika mwisho. Lakini kuna tatizo moja pia ambalo ninataka tujifunze kwa ajili ya ahadi za Mungu na kwa nini wakati mwingine zinaweza zisifike, ahadi zisifike mwisho wake au zisitendeke. Neno hili tutakwenda kulipata katika kitabu cha Waefeso. Tutakwenda kuangalia ndugu zetu wana wa Israeli namna gani walio wengi walifia jangwani kwa sababu walianza kumnungunikia Mungu. Wewe kama ni msomaji wa neno la Bwana unaelewa manunguniko yanaleta shida katika safari ya mbinguni. Mungu wetu apendezwi na watu wenye manunguniko, watu wanaonungunika mbele yake. Anachotaka kwako na kwangu ni kuamini kwamba yeye atatenda yale ambayo amekuahidi yatatendeka. Hivyo mpendwa, ninakuja kukutia moyo ya kwamba ukiamini yale unayomwomba Mungu kwamba yatatendeka, yatakwenda kutendeka kwako bila shaka. Lakini ukiwa mtu wa wasiwasi na manunguniko, ni vigumu sana ahadi za Mungu kuweza kutimilika. Hilo ni swali mojawapo ambalo linaweza kuzuia ahadi za Mungu zisiweze kutimilika kwako. Ndio ninaweza taka kukushauria, ndio nimeamua kuja kukushauria ili kwamba uchunguze labda kuna kitu chochote ndani ya moyo wako ambacho kinakufanya ahadi za Mungu pia zisiweze kutimilika. Kwa sababu walio wengi tunanungunika bila kujua, baadaye tunamlaumu Mungu, mbona Mungu sasa uliniahidi? Labda ule mtumishi wa Mungu aliyeambiwa, aliyetabiri juu yangu, labda akusikia vizuri au alikuwa mwongo, mbona ahadi hazitimiliki? Lakini je, mpendwa, je, umechunguza moyo wako? Je, kweli umesimama kwenye ahadi za Mungu? Hilo pia ni jambo la kuchunguza. Inawezekana una manunguniko mengi yanayosababisha ahadi za Mungu hazitendeke katika maisha yako. Ngoja tuangalie kitabu cha Wafilipi mpendwa. Tuangalie mambo gani yaliyotokea wenzetu ambao Mungu aliwapatia ahadi ya kwenda Kanani, lakini kwa sababu walinungunika, ahadi hizo hazikutendeka kupitia manunguniko yao. Mungu akawaangamiza wote jangwani. Lakini ni Mungu huyo huyo aliyewaahidia kwamba atawapeleka nchi ya Kanani. Manunguniko yakawazuia njiani. Tutakwenda kusoma kitabu cha kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 14. Tutakwenda kusimama hapo 15. Inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Mimi nitaishia pale, lakini wewe utakaposoma nitakuandikia vyote hapo chini, utaendelea kusoma. Yatendeni mambo yote pasipokuwa na manunguniko. Ngoja nikupeleke kidogo katika kitabu cha Hesabu. Sikupenda kusoma kitabu cha Hesabu, lakini nitakupeleka hapo nikuonyeshe pia kwenye kitabu cha Hesabu nini ilitokea pia kwa ndugu walionungunika mbele za Bwana. Hesabu ile mstari wa 14 tunaanzia 26. Nitasoma kidogo tu kisha na wewe unaweza ukamalizia. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukulieni na mkutano mkuu huu uninungunikiao hata lini?
Unasikia mpendo, nichukuliane na mkutano mkuu huu uninungunikiao hata lini? Huyo ni Mungu mwenye upendo, mwenye fadhili, lakini anajiuliza, mbona wananungunika mno? Ninawatendea makuu, ninawatendea maajabu. Wameniomba niwape nyama, nimewapa. Niwape nini? Maji, nimewapa. Nifanye hivi, nimefanya. Lakini mpaka sasa bado wananungunika. Mungu anasema, jamani, nichukuliane na mkutano huu mpaka lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Bwana amesikia manunguniko wanayomnungunikia. Waambieni, hilo ni jibu la Mungu sasa, kwa sababu amekwisha kusikia manunguniko, naye akasema sasa, ni ole sana. Waambieni kama aishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia nini. Hilo sio jambo la kusema Bwana asifiwe, ni jambo la kutisha. Kwa sababu walipokuwa wananungunika walisema hivi. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, ndio maana nawashauria wapendwa watu wa Bwana, uwe na kiu ya kusoma neno la Bwana. Utaelewa neno la Bwana, hautahitaji mtu mwingine awe na kuambia neno la Bwana linasema hivi. Unapashwa na wewe pia kama vile mtoto wa Mungu ujue sheria za Mungu, ahadi za Mungu, ujue mapenzi ya Mungu, kwa sababu yote yanapatikana katika neno lake. Wana wa Israeli walikuwa wakinungunika wakisema, basi kama ni hivyo turudi, aturudishe Misri, au tungekufa jangwani basi, kwa sababu hatupi hiki, angetuangamiza jangwani, basi atuache tufe jangwani. Mungu wetu alikuwa akisikiliza na akasema hivi, yale walioyasema nitawatenda vivyo hivyo. Hapo nimependa kukufundisha ukuu wa manunguniko na jinsi Mungu anaweza akabadilisha yale ambayo alikuahidia kwa ajili ya mdomo wako, kwa ajili ya mdomo wangu. Mungu akaziwia ahadi zake kwa sababu wewe umenungunika mno. Kwa sababu Mungu hapa alitenda na wana wa Israeli. Alisema sawa sawa mlivyosema nimesikia, kwa hiyo nitawatenda vivyo hivyo mlivyoamuru wenyewe. Kupitia mdomo wenu mlisema ningewaua, ningewateketeza, ningewarudisha mlikotokea, basi itakuwa kwenu kama mlivyoomba. Mpendwa, watu hawa hawakuweza kuingia katika nchi ya ahadi. Wote walibaki katika jangwa. Mungu akawaingiza wengine, lakini wao wakabaki kwa ajili ya manunguniko. Ndio maana ninakuja hapa kukushauria wewe uliye na ahadi za Mungu, kama unayo manunguniko, jaribu kwenda mbele za Mungu ukamwombe msamaha, ukalie mbele za Mungu umwambie, Baba nisamehe kwa sababu ninanungunika kwa ajili ya ahadi ambazo hazifiki mwisho. Tuangalie kama ahadi zote Mungu hakuzifikisha. Walinungunika hivyo, lakini Mungu alifikisha ahadi zote. Tuangalie kitabu cha Joshua. Niko naenda haraka, lakini utasoma peke yako taratibu kama ninavyokushauria kusoma neno peke yako. Utakapoanza kusoma, dada, kaka, utapata ujasiri kama simba. Kila siku ninapokuja kuleta mashauri yangu kwa watu wa Bwana, ninawaambia tafadhali uwe mtu wa kusoma neno la Bwana. Neno la Bwana ni tamu unapolisoma, linaleta akili nyingi, linaleta ufahamu mwingi, inamfanya ibilisi au shetani aanze kukuogopa kwa sababu anajua unajua ukweli. Yale ya uongo ambayo anakujaga kila wakati kutuhubiria, anajua utamjibu kupitia neno la Mungu. Na ndio maana unaona anakupiga vita sana usiwezi kusoma neno, kwa sababu utairevuka katika neno na hivyo utakuwa ukimpinga kupitia neno. Wapendwa watakatifu, tusome neno la Bwana. Ngoja tuangalie neno ya kitabu cha Joshua, ujionee mwenyewe jinsi ahadi za Bwana zote zilitimilika. Mungu hakukuwa mwongo, alitimiza yale aliyowaidia, yote yalitendeka. Tunaangalia kile kitabu cha Joshua 21:43 mpaka ile 45. Inasema, basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo Yote. Sifa zina Mungu wetu. Aliwapa nchi hiyo yote jinsi alivyoahidi kwa baba yetu Ibrahimu. Kama unakumbuka tulikoanzia mafundisho haya, alimwahidia atawapatia nchi. Mungu akawapatia nchi hiyo yote kama alivyosema. Mungu wetu si muongo, ambayo aliapa kwa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo. Kisha Bwana akawapa raha. Sifa zina Mungu wetu. Akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao. Wala katika adui zao wote hakusimama hata mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Haleluya, haleluya. 45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni njema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimilika mambo yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa, yalitimilika mambo yote. Mungu wetu hawezi kusema uongo. Mungu wetu hawezi kubadilika. Kila kitu ameahidia watoto wake kitatimilika. Ni kwako we na mimi, dadangu, kakangu, mamangu, mwanangu, kuangalia ni kitu gani kinaweza kikaziwia hizi ahadi zisitimilike. Ndio nimeambiwa nitazaa, imekuwa miaka 2, imekuwa mitatu na sizai. Ni kwa nini Baba? Chunguza, labda inawezekana na mimi kuna kakasoro fulani ambacho kanako nifunga ili kwamba ahadi za Mungu zisitimilike. Kama ulivyosikia ndugu zetu wana wa Israeli walikuwa wakimnungunikia Mungu, ikasababisha ahadi za walio wengi walionungunika hazikuweza kukamilika. Kuliko kukamilika, walifia jangwani. Hivyo mpendwa dada yangu, mama yangu, mpendwa mtumishi wa Mungu, angalia, labda ni kazi ya Mungu ambao umeomba muda mrefu. Mungu, nataka nianzishe kanisa. Mungu, nataka nianzishe huduma. Lakini huduma hiyo ni kama vile haifiki, ni kama vile haitimiliki. Lakini sasa, je, ahadi hiyo unachunguza? Labda na wewe kuna kakikwazo fulani ambacho kanasababisha Mungu asitimize ahadi. Ninakuja kukushauria jioni ya leo, asubuhi ya leo, mchana ya leo, mahali popote ulipo, chunguza, labda kuna kitu fulani. Na kama hakuna kitu moyoni mwako, ukiamini sina kitu chochote, endelea kuchunga. Bwana atatenda, kwa sababu amesema katika kitabu cha Yoshua, kila kitu alichokiahidia wana wa Israeli kilitimilika. Na wewe kila kitu Mungu alichokuahidia, mpendwa, kitatimilika. Mungu wetu aseme uongo wala habadiliki katika neno lake. Mubarikiwe sana mpendwa unayeangalia audio hizi. Tangu nilipoanza imekuwa wiki 2 au 3 tangu nilipoanza ninaongelea habari za ahadi za Mungu. Ninakushukuru pia kwa kufata mikanda hii, na ninakushukuru kwa kuwa mwaminifu kuwaleta hata na wengine waweze kusikiliza ahadi za Mungu. Kila wakati ninaposoma neno ninaacha maandiko ili uweze kusoma peke yako, kuona neno la Bwana linavyosema, lichunguze, liangalie tena na tena. Ninamalizia tena kukushauria, tafadhali uwe msomaji wa neno. Unapoanza kipindi hichi cha kusoma neno, andika kwenye kalenda yako, ingalao anza kidogo kidogo, ingalao mara 3 kwa wiki. Soma neno pole pole tu. Baadaye utalisikia neno liko tamu kiasi hautataka kuiacha Biblia yako chini. Lakini anza taratibu. Chukua saa moja tu unasoma kisha unaachia. Sasa dakika 30 tu unasoma kisha unaachia. Utakuja kukutana neno la Bwana limeanza kuzaa matunda, na utakuwa na maneno mingi ya kupigana vita na ule adui, ili kwamba anapokuijia na uongo unalo neno la kumjibu kupitia neno la Bwana. Unapokuwa na shida na mahitaji, utakuwa na jinsi ya kumwendea Mungu wako ukimwambia neno lako linasema hivi Baba, lakini mbona mimi mambo yako hivi, lakini we ahadi umeniahidia itakuwa hivi, mambo umeniambia yatakuwa hivi, unaniambia mimi ni kichwa si mkia, lakini mbona najiona kwamba mimi ni mkia? Kwa nini niwe mkia na umesema niko kichwa? Pale utaanza kuongea na baba yako ukirudia kwa maneno baba yako ameweka humu. Hii ni ufunguo wako.
Ufunguo wako, ufunguo wa raha yako, ufunguo wa kicheko chako, ufunguo wa ndoa yako, ufunguo wa kuolewa na kuoa kwako, ufunguo wa afya yako. Kila kitu kimo katika kitabu hiki, kimo katika kitabu hiki. Kama wewe unasumbuliwa na wachawi, dada mpendwa unayoniangalia, kama unasumbuliwa na nguvu za giza, silaha kubwa imo katika neno hili. Usiogope, ingia kusoma neno. Neno la Mungu litakutia ujasiri wa kupigana vita na nguvu za giza na mamlaka ya kuzimu. Mamlaka hiyo utaupata katika neno. Ujasiri huo utaupata katika neno. Silaha hizi zitatoka umu, utajikuta umeanza kuwa jasiri, umeanza kuwa kama simba. Unasema, mimi kumbe ndivyo nilivyo hivi, ndivyo Baba anavyoniambia hivi. Kwa nini nguvu za giza zimenigandamiza muda mrefu? Ni kwa sababu hakukuwa na silaha. Silaha inatokea humu. Ubarikiwe sana kwa kuangalia. Ninakusii tafadhali, kwa wiki nyingine ninakwenda kuanza mafundisho mbalimbali kuanzia wiki inayokuja, uweze kufuata. Ninakushukuru kwa kuleta ndugu zako waangalie ujumbe, kwa kujileta mwenyewe kuangalia ujumbe. Mungu akubariki na Mungu atakwenda kukutana nawe. Mungu analo neno juu yako wiki ijayo. Tafadhali njoo usikilize ujumbe ambao Mungu alionao juu yako ili uweze kubadilika, na Mungu atakubariki na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo, kwa sababu Bwana analo neno juu yako kwa wiki ijayo. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki kwa kuangalia. Tafadhali endelea kuniombea. Mungu anipatie ujasiri wa kuhubiri neno. Amen.